Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ya Wizara. Kwa hiyo studio tupe wakati mwenyekiti anakuja. Lete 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 studio. Lete lete lete, piga makofi kwa Mama Samia. Ondoka na Zuchu. Twende studio. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Wote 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 wote. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Viongozi CCM na Samia mwenyekiti na Chongolo ni katibu, kule Tanga ni Rajabu na Charasi ni katibu. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Piga makofi na vigelegele. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Viongozi
Na Kizara, kwa kweli tumekosa mkutano mzuri sana. Watu wa Kizara walikuwa na hamu kubwa ya kukuona, lakini lengo ni moja tu, ni kukuomba wakutume kupeleka salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na changamoto nyingi Kizara. Hata wakati wa kampeni 2020 mambo yalikuwa mazito kwenye kata hii. Ni kata mojawapo katika kata tano ambazo hazikuwa na umeme hata kijiji kimoja. Leo tunapozungumza nguzo zinasambaa, nguzo zinasimama na watu wa Kizara wana matumaini ya kupata umeme. Lakini barabara ya kutoka Kwetonge kuja Kizara ilikuwa mbovu sana. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tumeweka changarawe hizi kilomita 2.5 ambazo zilikuwa na changamoto kubwa zaidi. Kulikuwa na maeneo 6 ambayo yalikuwa ni korofi sana, lakini mawili yamejengwa box culvert, mawili yamejengwa drift nzuri, bado maeneo mawili pale kwa Mfuleta na pale karibu na ofisi ya kata inaitwa kwa Mnyuyu. Tukimaliza hapo kazi ya Kizara itakuwa imekwisha. Lakini Kizara walikuwa na ugomvi na serikali kwenye maabara, lakini tumepata fedha, Mheshimiwa Rais ametupa tayari chumba kimoja cha maabara, kazi imefanyika nzuri na watu wa Kizara wamefurahia sana. Yako mengi watu wa Kizara wanataka kumshukuru Mheshimiwa Rais, ndio maana wamejitokeza kwa wingi namna hii. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa utupekee salamu kwa Mheshimiwa Rais.
Ya kuhangaika, na mwisho wa siku na umeme ukifika, naamini mawasiliano yatakuwa ya kumwaga kwa kata yetu ya Kizara. Piga makofi mengi kwa viongozi wetu. Ndugu mwenyekiti, Kizara ni kata ya CCM na CCM ni Kizara. Kwa hiyo wala hujakosea kuja saa hizi usiku. Barabara hii ilikuwa inasumbua. Ukitaka kwenda hapa tulipo, ukipanda hapo mlimani, saa hizi ni usiku. Jana ulikuwa Muheza. Hapa Kizara na Muheza tunapakana nao. Kwa hiyo hawa watu wa hapa wakipanda kidogo tu hapo wako Muheza, mwenyekiti. Kwa hali hiyo, maana yake hawa ni watu muhimu, wanakipenda chama chao na wenyewe wanawapenda viongozi wao, na mimi naamini watu wa Kizara ni watu sahihi. Mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako, sisi tumekusindikiza. Kwa hiyo nisitumie muda mwingi kusema na wananchi hawa, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha sana Korogwe, lakini kwa umuhimu kata ya Kizara. Karibu sana Kizara, mwenyekiti.
Naitwa Suleiman Mzee Suleiman, kwa sasa ndiye katibu wa CCM wa mkoa wa Tanga. Kama mtendaji mkuu wa chama, mmenipa deni, mmenikopesha na nitawalipa. Tutakuja na mwenyekiti ziara rasmi Kizara mapema peke yenu. CCM oye! Tuacheni tumalize ziara ya nani Korogwe zote mbili, tutakwenda Lushoto, Tukirudi Tanga tunakuja kujipanga, tunakuja Kizara moja kwa moja asubuhi mapema tuanze kuonana. Karibu tunakuja. Katibu wangu wakati tunakuja.
Ndugu zangu, kwanza tunashukuru sana kwa mapenzi mema mlionayo juu ya chama chetu, mapenzi mema mlionayo juu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa ujumla. Tuwaombe radhi sana, tulitarajia tutafika mapema tufanye mkutano kwenye kata yetu ya Kizara, lakini tumechelewa, hatuwezi kufanya mkutano. Ndio maana tumeamua tuje kumsalimia balozi wetu hapa, kwa sababu sheria ya nchi yetu mikutano mwisho ni saa 12, mikutano ya hadhara. Kwa hiyo huu sio mkutano wa hadhara, tumekuja kumsalimia balozi moja kwa moja. Ndio maana tukaacha kufanya mkutano kwa sababu sheria hairuhusu. Lakini na nyinyi kwa sababu toka asubuhi mnatusubiri, mkaona mwenyekiti kwa sababu anakwenda kumsalimia balozi, tumpata huko huko. Kwa hiyo nashukuru sana. Hii ni ziara yangu ya mkoa mzima wa Tanga. Mimi kwa nafasi hii ni mpya, lakini ndugu zangu hawa waliokuja kunichagua niliwaahidi kwamba endapo watanichagua nitahakikisha nafanya ziara za mara kwa mara kwenye mkoa wetu wote wa Tanga kuangalia changamoto zinazotukabili na kero zilizopo pamoja na kutafutia majawabu. Ndio maana tunazunguka mkoa wote wa Tanga. Tulikwenda wilaya ya Kilindi, tukaenda wilaya ya Handeni, tukaenda Pangani ambako ndio nyumbani kwetu, tukaenda Tanga, tukaenda Mkinga, tulikuwa Muheza jana, tumemaliza Muheza na leo tumeingia Korogwe vijijini. Tutakaa kwa siku 4, tutakwenda Korogwe mjini kwa siku 3, kisha tutamalizia Lushoto kwa siku 5. Takriban siku 45 tupo site kwa ajili ya kuangalia changamoto zinazokabili wananchi wenzetu pamoja na kutafutia majawabu katika miradi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi kutusaidia. Kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, bahati nzuri mbunge amezungumza vizuri. Masuala ya nishati ya umeme, nyinyi ni mashahidi, toka dunia iumbwe sasa Kizara Mheshimiwa Rais anatuletea umeme. Na hizi ni juhudi za makusudi za mbunge wenu Mheshimiwa Mzava. Sisi kazi yetu kama Chama cha Mapinduzi ni kuwasukuma viongozi wetu tuliowapa dhamana kwa nafasi hizi za kisiasa kutuwakilisha serikalini. Tunamwambia mbunge, pambana, hakikisha umeme unakwenda Kizara, ili ukifika wakati wa uchaguzi mwingine tuambie wana Kizara, sisi tulileta umeme, tulileta maji, tulileta barabara, tulileta na huduma nyingine. Na ndiyo kazi yetu serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi chama kazi yetu kusimamia serikali, hakikisha mambo haya yanakwenda. Ndio maana tunazunguka mkoa mzima wa Tanga. Bahati mbaya kama nilivyosema, tumechelewa kuingia hapa. Na tumechelewa kuingia hapa kwa sababu kila maeneo tuliyopita tunakuta wananchi wenzenu kama hivi. Sasa kawaida unapowakuta watu huwezi kuwapita, lazima uwasikilize kero zao, changamoto wanazokumbana nazo, kwa sababu wanaamini chama hiki ndicho chama kinachoweza kuwasaidia kuwaondolea changamoto na kero zao. Na haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba tunapita kuangalia kero na changamoto zinazowakabili wananchi wenzetu ili tuzifikishe kwake, yeye atoe majawabu. Ndio maana mnaona majawabu ya miundombinu haya, barabara, umeme, maji, afya, tunakwenda kuyatatua kwa sababu tunapita na kujionea sisi wenyewe hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huu ni wakati wa usiku, usiku umekwenda na tuna viongozi wengi wanahitaji kupumzika. Lazima turudi Korogwe watu wakapumzike, kesho tuendelee na ziara yetu. Kwa hiyo kama katibu alivyozungumza, Mimi nitarudi tena hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutakuja kufanya mkutano hapa mkubwa. Mtakuja kueleza changamoto na kero zenu nyingine ambazo hazijapatiwa majawabu, ili sisi tuweze kutafuta majawabu ya kero zenu hizo. Sawa sawa? Basi mwenyekiti wa shina yuko wapi? Ndio bwana. Ndio kuja kwangu mwenyekiti wa wilaya bwana. Sasa wewe mwenyekiti bwana, simama bwana. Tukushukuru sana kutukaribisha. Hapa ndo nyumbani kwako eh? Basi tukushukuru sana bwana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Bendera umeishusha chini kidogo ili mimi nije niipandishe. Basi ile bendera usiishushe tena, maana bendera mwenyekiti wa shina huwa haishuki. Bendera mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa huwa haishuki. Bendera ya mwenyekiti wa shina haishuki, maana hao ndio mabosi wa chama chetu. Yaani hapa bosi wa chama hiki ni Samia Suluhu Hassan na wewe hapa. Lazima hao wajue kwamba wewe ni mkubwa kuliko hata mwenyekiti wa mkoa, ila hao hawajui. Leo sasa lazima wajue hivyo. Eh? Na uliniagiza ukaniambia ukija hapo mwenyekiti niletee sukari mfuko mmoja. Mimi naomba mkabidhi 100,000 ile sukari ulioniagiza mwenyekiti. Asante sana, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.